Karibu katika shule ya Biblia. Tumesomewa jumla ya mistari 22 ya mlango wa 13 wa kitabu cha Kutoka chenye jumla ya milango 40. Tuko katika kipindi kwa fupi kabisa wana wa Israeli sasa mlango uliopita wa 12 waliachiliwa waanze sasa kuondoka baada ya Farao kukataa na kusumbua kwa muda mrefu. Hatimaye Mungu alileta lile tukio la Pasaka ambayo tuliona taswira yake ni Kristo katika Agano Jipya ambayo ilikuwa ni kivuli au taswira. Kwa hiyo ule ukombozi uliofanyika kwa kuwaua wazaliwa wote wa kwanza wote wa kiume wa wanadamu na wa wanyama na kila kitu uliofanyika ndio ulifanya usiku wa manane Farao akubali asalimu amri, na tukaona kwamba Mungu anapofikisha wakati majira kitu kilichogoma kinatokea. Kuna mtu anaweza kukuta amekaa miaka na miaka mambo yake amekataa. Lakini baadaye linasalimu amri. Tukaona kwamba ni lazima tukumbuke siku zote kuto kurudi nyuma. Miongoni mwa vitu vinavyomuudhi Mungu kabisa ni kurudi nyuma kabisa. Ni kurudi nyuma kabisa. Kuna mazingira ya kurudi nyuma ni machache kabisa, lakini kwa ujumla Mungu anataka tuende mbele kwa imani. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hao watu wako wanaendelea kama kuelezwa utaratibu wa kuondoka. Kwenye mlango unaofuata tutawaona sasa leo wataanza kutembea kidogo, wataenda sehemu fulani karibu na bahari ile, lakini tunaona mwendo utaanza kwenye mlango wa 14. Sasa hivi ni kama yale maelekezo kwamba wanaendaendaje. Sasa tumeona kwa hiyo kwenye mlango wa 12 tunaona mstari hasa wa 29 na sehemu nyingine Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Wa wanyama hasa wa kiume tuseme, wa wanyama na wa wanadamu, kila kitu, kila kinachofungua tumbo. Na ndicho sasa kikaruhusu waweze kuondoka. Kichwa cha somo la leo ni vizuri tuwe tunapata ule ujumbe mpana. Nishasema kwenye mistari kama 22 ya neno la Mungu unaweza kupata hata jumbe nyingi sana. Na kimsingi leo tutakuwa na jumbe nne, lakini niliyoiona ibebe ujumbe kabisa kichwa cha habari cha somo ni inasema ukiokolewa unakuwa mali ya Bwana au mali ya Kristo. Ukiokolewa moja kwa moja unakuwa mali ya Kristo. Kisha okolewa. Na hiyo ndio ujumbe wa kwanza kabisa. Tusome kuanzia mstari ule wa tusome mstari tu wa kwanza. Nasema hivi mlango wa 13 Kutoka mstari wa kwanza anasema Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote. Kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama, ni wangu huyo. Twende Mungu akisema kitu akakirudia, maana yake anasisitiza hawa watu jamaa inawezekana wakawa hawachukuli maanani, ngoja niseme mara ya pili. Ndio mara nyingi Yesu alikuwa anasema amini amini nawaambia. Amini amini nawaambia. Anarudia pia kwenye sura hiyo hiyo, mstari ule wa 12 na 13 tusome pale. Anasema hivi: ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, na hao wanaume watakuwa ni wa Bwana. Wa wanadamu hao. Mstari wa 10, kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo, na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika hao utamkomboa. Tunaona kwamba anarudia, anaongeza tu maelezo zaidi, lakini bado ni habari za kusema kwamba kila mzaliwa wa kwanza ni wa kwangu mimi. Ni wa Mungu. Sasa tuliona wazaliwa wa kwanza walikufa kwa Wamisri. Wazaliwa wa kwanza wa hawa wana wa Israeli ambao tuliona ukombozi wao ulifanyika kwa njia ya damu ya mwanakondoo, ambayo sisi kwa agano tulilopo, agano jipya, ni watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu tulithibitisha kwamba damu ya mwanakondoo imebadilika kwa damu ya Yesu Kristo. Tukaona kwamba wale ambao hawakukombolewa waliuawa. Hawa waliokombolewa Mungu anasema siwakomboi wabaki hivi, hapana, na wamiliki ni wa kwangu sasa. Na wachukua. Lakini mtu anaweza kusema okay, tuchague kati ya umekuwa mzaliwa wa kwanza. Kati ya kukombolewa na Yesu lakini ukamilikiwa naye, na kati ya kufariki, na taswira yake kufariki ni kifo cha Hukumu kwenye Agano Jipya kufa inaitwa kulala usingizi. Taswira yake ni kufa, ni hukumu, ni kupotea milele. Ipi bora? Na ni mbili, hakuna kinyume. Wale walikufa, hawa wanamilikiwa. Hajasema hawa niliowakomboa na naomba wawe wa kwangu. Hapana, anasema ni wa kwangu nishawachukua. Sasa mchague. Je, na walikuwa wanaendelea kuzaliwa wengine, ongeza kufa wengine. Mchague. Leo hii Mungu anatuambia chagueni mauti, muwe wana wa Israeli waliokufa, wana wa Misri, au muwe hawa wa Kristo waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, waliomuamini Yesu Kristo lakini wakaishi. Sasa mwanadamu wa leo walio wengi kabisa. Mtu mmoja mzee anasema, je, watu wanaokolewa ni wachache? Akasema ni wachache kabisa. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Wanadamu wa leo wanataka wasiingie mojawapo katika haya makundi mawili. Hapana, Mungu anasema hapana. Ama wafe ama nawataka. Na automatically anakuambia okay, njoo kwangu, usipokuja basi unapotea. Sije kama tunaelewana ndugu zangu. Amina. Basi tukijua hayo, leo hii watu wanataka kutafuta kama kundi la katikati. Mimi kwa Kristo sitaki, lakini na huku kufa na sihitaji, tunatisha, nataka niwe hapa katikati nijitengenezee mtaratibu wangu wa namna. Haupo. Haupo. Haupo kwa sababu tunaona hatuoni. Mungu anasema mimi nawataka. Na kwa hiyo mwanadamu anachagua. Sasa twende katika Agano Jipya, sehemu kadhaa kadhaa, na tukimbie kwa kweli kwa sababu kama unajua tena huwa tuna mambo mengi sana ya kuhubiri. Mimi niwape siri yangu, ningekuwa na uwezo wa kuhubiri bila kuingiliwa na muda na nini, ningekuwa nahubiri masaa matatu. Hapo kidogo ningekuwa naridhika, lakini huwa tunakimbizana kwa saa moja kusudi kuwepo na muda wa kufanya mambo mengine. Hem, kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 6. Korinto wa kwanza 6, nikifika pale nitaanza kusoma mstari ule wa 19, anasema hivi. Korinto wa kwanza 6:19 anasema hivi, nimeshafika pale mimi naenda. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Au ni watu waliookolewa. Ninyi yani hamjimiliki eti. Leo hii Mkristo na mwanadamu na Mkristo vile vile anataka ajimiliki. Niko huru, mimi nataka mwili wangu, mchaguo langu. Vitu gani? Hapana, Mungu anasema ni mali yangu mimi. Sasa hivi ni nani ana nguvu anaweza kashindana na Mungu? Mungu anasema mimi nataka. Anakuambia okay, kama hutaki ni kumiliki, baki ukule ufe sasa. Uko nako mtu hataki. Lakini kuna watu wanachagua mauti. Jamani tuijue kweli. Anasema mtajua kweli na kweli itawafanya huru. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe, mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani. Ile damu ya Yesu Kristo ndiyo ilitununua. Sasa mtu anataka anunuliwe, lugha nyingine akombolewe, alafu kisha nunuliwa. Hivi ngoja niulize, ukinunua kitu, au umemnunua mbuzi, ataenda kwa mamlaka yake. Maana sisi tunaitwa kondoo wa Mungu. Sawa? Tuseme mbuzi labda ni mnyama mbaya. Japo napenda sana mbuzi. Mimi yani hakuna nyama napenda kama ya mbuzi, ukweli. Lakini tuseme kondoo labda. Mungu anasema mmenunuliwa, nimewanunua, nimewakomboa. Mlikuwa mfe nikawakomboa. Sasa swali nauliza, je, ukinunua mnyama, yule mnyama anaenda kwa masharti yake au kwa wewe mwenye kumnunua?
Wewe mwenye kumnunua.
Wakristo wataki. Anataka umpe injili nayo kwa kung'ang'ana, alafu akishamaliza sema nenda nitajifikiria zangu. Jamani, usipojua kweli utateseka. Amina. Mimi nakuomba wewe uliyeko hapo unanisikia na mimi naye kwambia tuijue hii kweli, tuambie wanaweza kusikia, wasioweza watajuana na Mungu, lakini tuwaombee pia. Wakati mwingine wamepofushwa na shetani kabisa kabisa kabisa. Biblia inasema mliyepewa na Mungu, anasema mstari wa 19 ule unapoisha anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Biblia King James iko wazi.
Mungu hataki tumtukuze katika miili peke yake. Tunataka tumtukuze katika mwili na roho na nafsi na mwili. Hapa amevitaja vyote. Amesema miili yenu na roho zenu. Lakini kwenye Biblia ya Kiswahili roho ni kumekatwa. Sababu huwezi kujua. Hem, tujiulize, unadhani ipi Mungu alitaka kumaanisha? Kwamba tumtukuze tu kwenye miili alafu roho tusihangaike au alitaka vyote? Lakini King James sina muda kwenda kule, nimeisoma. Huwa sihubiri kimsingi naileta ya Kiswahili hapa, wakati mwingine ndo nakutana nayo kwa mara kwanza. Nilikuwa nimesoma kwenye King James. Ya Kiswahili ni tamu ndio, lakini na uongo. Kwa hiyo nalazimika kusoma vitu vigumu vigumu ili kusudi nijue ukweli. Ni mara mia nijue ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Amina. Lakini akina mama wana tabia, wanapenda nasikia sijui. Ile niliambiwa na baadhi kwamba kina mama wanapenda hata ukimchanganya na kaongo lakini mradi kawe katamu. Kina mama mlioko hapa ninyi na ambao mnalea kina mama wengine wadogo, msikubali kwa muwe tayari kupokea uchungu mtamu. Ama uchungu ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Amina. Basi tunaona kwamba tuna jukumu kwa sababu tumekombolewa au watu nadhani katika hali ya kawaida mtu angependa asife. Na especially asiende jehanamu ya moto. So kinyume cha wokovu ni jehanamu ya moto. Hakuna katikati. Wengine wanakuambia kuna kitu kinaitwa sijui nini inaitwa purgatory sijui nini. Inaitwa sijui sehemu gani. Hivyo vitu havijaandikwa. Nani anitafutie neno inaitwa purgatory kwenye Biblia yote ile? Na imeletwa na watu wasiosoma Biblia. Hivi mimi nikwambia kwamba mnenda kwenye Qur'ani bwana kuna kitu kimeandikwa sijawahi kuisoma, siitumii. Sitakuwa nadanganya. Mtu anakuambia kitu fulani na kwenye anasema kiko kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni Biblia na haitumii. Huo ni uongo pia. Uongo mwingi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anataka tumtukuze basi. Tuko tunaangalia kipengele kikubwa lakini ndio cha kwanza pia. Kipengele cha kichwa kwamba tukishaokolewa, tukisha kuwa wazaliwa kwanza waliobakizwa hai kwa damu ya Yesu Kristo, tunatakaswa na kufanywa mali ya Mungu, mali ya Kristo. Ndicho kilichoandikwa pale. Lakini Wakristo wanaoenda makanisani kila mwaka, kila mwezi, kila siku, miaka 10, hizi habari wanazo? Hawana. Hawana, lakini basi Mungu anajua watu wake bwana. Tusimsemee sana. Anasema pia tena sehemu nyingine tudhibitishe maneno mengine. Tuende katika kitabu cha tuko kwenye Wakorintho wa kwanza 6, twende Wakorintho wa kwanza 7:23 Biblia inasema ni mbele kidogo ya hapo ulipo. Wakorintho wa kwanza 7:23 Biblia inasema hivi. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Mungu ngoja niulize. Hapa nilichokuwa nataka ni hiyo nusu ya kwanza. Mlinunuliwa kwa thamani. Sasa mtu umenunuliwa tena kwa thamani ya nani? Ya damu ya Yesu Kristo. Uungu wa Mungu. Alafu mtu anataka mtu anunuliwe kwa thamani kubwa alafu asiwe mali ya mnunuzi. Unajua unapokuwa mali ya mnunuzi maana yake nini? Ni anakupangia utaratibu kwa sehemu karibu kubwa. Of course Mungu ni Mungu wa liberty. Liberty ni kama uhuru. Biblia inasema alipo roho wa Mungu ndipo penye uhuru, si ndio? Lakini wanadamu anataka awe mtumwa wa wanadamu, awe mtumwa wa maposa. Awe mtumwa wa kanisa kubwa lolote lile la Wakatoliki awatumikie, wakimwambia usiguse Biblia hagusi, akiamua anajificha, hivyo hivyo anakuwa mtumwa wa wanadamu. Leo hii wanadamu ni watumwa wa wanadamu. Hawataki kuwa mtumwa wa Kristo. Lakini mitume wale jina jingine Paulo anasema mimi ambaye ni mtume, mimi napenda kabisa kama uko tayari kunifuata tufuatane. Mimi napenda niwe mtumwa wa Kristo. Usipokuwa mtumwa wa Kristo utakuwa mtumwa wa wanadamu, utakuwa mtumwa. Huwezi ukawa huru, haipo. Kwa sababu hatujaona kuna sehemu huru manake kuna kambi kadhaa kadhaa wewe unachagua moja hapana kuna kambi mbili, kuna kambi ya giza na kambi ya nuru. Ukiwa kwenye nuru uwe mtumwa wa Kristo. Ukiwa kwenye giza uwe mtumwa wa yule mwovu na mamlaka zake ziko dunia. Tunaongea mambo mpaka kwa hiyo tunaona kwamba tununue kwa thamani. Kisha nunua kwa thamani, uwe tayari Mungu akikwambia mimi nataka fanya hiki ufanye. Leo hii wa Kristo, hem tukubaliane. Sheria ya Mungu au maelekezo ya Mungu yameandikwa wapi? Si kwenye Biblia. Leo Wakristo ndo wanayafuata yale maelekezo ya Mungu wao. Ndivyo ilivyo? Hapana. Kabisa. Anasema ni hapana kama mimi nanyoshe mkono. Wote tukubaliane. Hapana. Wanafata maelekezo ya wanasayansi, wanajiona wanaufahamu. Mungu akimwambia fanya hivi, yeye anafanya. Daktari akisema na Biblia akasema vikapishana, na mara nyingi vinapishana, wanafata ya daktari.
Injinia akasema. Mwanasiasa akasema. Hapana. Wataalamu wameshasema hii chanjo ni salama, hakuna tatizo, hakuna nini. Kwenye maandiko utaona kwamba haiko salama vile vile. Lakini kwa sababu wanamwamini mwanadamu, wamekuwa mtumwa wa mwanadamu. Jamani, ombeni Mungu sio mtumwa wa mwanadamu. Mwanadamu ni mkoroni mbaya. Tukaenda sana. Tuende katika kitabu cha ukienda katika, sina muda wa kwenda kule. Tukienda katika Petro wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 14 na 19, sitafungua pale. Anasema mlinunuliwa kwa damu ya mwanakondoo, sio ile inaharibika, ni damu ya Yesu Kristo. Ule mstari unaunganisha mwanakondoo wa kale, unaungana, unazaa, unaeleza na Kristo moja kwa moja kwamba sio yule mwanakondoo tena. Uliyekuwa unafikiri mwanakondoo ndio ni mwanakondoo, lakini mwanakondoo mwingine ambaye ni Kristo. Unajibu hoja zote za Agano la Kale na Agano Jipya mstari wa. Twende pale kwenye Warumi mlango wa 12 kwa ajili ya muda. Twende haraka kidogo. Tulikuwa kwenye Korinto, kwa hiyo hatuko mbali na Warumi. Nenda kushoto kidogo. Korinto wa kwanza kurudi kushoto kuna Warumi 12 pale anasema mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umeshanunuliwa, umekombolewa na Mungu anasema ukishakombolewa ni mali yangu, nitengee, watenge wengine walete kwangu. Tutakuja kugusa kule kuvunja shingo baadaye kama tutapata muda. Tusipopata muda tutahubiri huko mbele kwenye somo la mambo ya wanyama. Leo hii wanyama wanaabudiwa kuliko wanadamu. Tutaiona. Mnyama anavunjwa shingo tu ili mradi tu avunjwe asiwe hai. Hana haki. Ni kwa nini Mungu akaumba hivyo? Lakini leo huko sitaenda huko. Anasema na kwanza Mungu ni mwenye. Mungu ametununua. Alikuwa anaongea na kanisa la Warumi. Anaongea na mimi na wewe. Ametununua, lakini unajua anasemaje? Ninawasihi. Kusihi ni kubembeleza. Hivi mwanadamu wa leo, mimi na wewe, tunatakiwa tu mshangae Mungu kiasi gani anayekununua baadaye anakufanya kukusihi. Amin. Anawasihi. Huku mwanzo anasema ninataka wewe wa kwangu. Lakini unajua Biblia lazima uisome yote kwa pamoja. Lakini ndani Mungu anataka hata nikiisha kukomboa sio lazima mimi napenda kama anasema mtu ambaye mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu ajitwike msalaba wake anifuate. Asiyetaka aendelee hata aliyekombolewa. Leo hii sio lazima anakuhakikishia kuwa umeokolewa alafu kumfuata sana Kristo, sio lazima. Lakini ingekuwa heri mfuate kwa sababu tayari umeshatangaza vita na huku. Huku kwenye uzima nako unasema nataka kujitawala, huyu atakushughulikia vibaya. Ndiyo sababu leo hii kundi lililopigwa, kama kuna mtu anaweza kanibishia aje tubishane wakati wote, naweza nikatoa na namba zangu za simu. Kundi lililopigwa kiuchumi, lililopigwa kimaisha, kimagonjwa, kila nini, kiumasikini, kihofu, kindoa zilizokufa ni warokole. Jamani, naomba mnisute kidole. Ninadanganya? Kweli? Kweli? Kwa nini? Kwa sababu mtu anaenda na sio lazima awe ameokoka, anatangaza wokovu, hata kama ni wokovu wa kutuchukulia wote ni wokovu wa kweli, haina shida. Lakini anataka aende kwa kalenda yake. Anataka aokolewe na Kristo avae kama dunia, aokolewe na Kristo awe na ndoa zenye mfano wa dunia, aokolewe na Kristo azae watoto wawili na Mungu anasema zaeni mkaongezeke, aokolewe na Kristo Mungu wake wa mali zake na fedha zake na elimu zake, aokolewe na Kristo afanye kitu. Mungu anasema hapana, mimi nimekusihi kama hutaki endelee. Mtu mmoja alimwambia Yesu anasema nitakufuata lakini nipe ruhusa, anasema chagua mawili. Nenda au njoo, lakini usibaki katikati. Alimwambia nenda Luka mlango wa 9. Hata Mathayo ni 9. Mungu anataka umpe miguu yako tupeleke injili. Jamani, ngoja niwatoe hofu na baadhi yenu hiyo hofu hamna. Kupeleka injili ni kazi rahisi sana. Na hizi kwamba ni kazi ngumu sana. Mtu akikwambia kwamba kila siku usilipe hela, uende hospitali ukatibiwe. Au umpeleke mtu tu rafiki yako, mshinde kwenye foleni pale, muandikiwe muende maabara, mrudi, mtoke, mkamone daktari, yamkini muende mwambie kuna vipimo vingine kesho na nini.
Huo mchakato tu wa kwenda hospitali hata kama hudaiwi hela na wakupeleka injili kwa muda wa saa 1.5 mawili mwisho. Upi ni mgumu?
Kwenye foleni.
Kwenye foleni mbaya. Hata mimi ambaye niko kwenye mifumo. Hainiuyagi rahisi. Lakini kupeleka injili ni rahisi. Ndio makusudi ya Mungu. Anasema tazama iliyo vema miguu na peleka injili. Tumpe Mungu mwili. Anasema na wasihi mpeni Mungu miili yenu na roho zenu. Hasa miili ndio ameanza pale kwenye ule mlango lakini na roho. By the way, unaweza watu wengi wanampa Mungu miili, wanampa mdomo. Bwana Bwana tunakupenda moyoni. Wanampa macho ya upendo na kinywa jamani nini, wanampa kiwiliwili, wanampa na visenti vyao. Hapana, Mungu anataka vitokee ndani lakini na mwilini. Anataka vyote. Amin.
Amen.
Kwa hiyo watu wameokolewa, wanataka waende. Huwezi kutumikia mabwana. Huwezi ukaokolewa na Kristo then ukacheza kwenye uwanja wa dunia. Hata siku moja utajitesa. Unaweza kusema sijaona madhara. Okay, Mungu ni mwenye rehema na kuhakikishia na kusubirisha. Lakini kuna siku madhara utayaona. Sio na wewe utaona kwa mtoto wako na utajuta ukitamani yule mtoto wako asipitie kwenye matatizo. Hivi jiulize kwa mfano umetokea wewe labda ukacheza cheza na Ukristo na imani. Baadaye labda na watoto wako labda wanne, wote ndoa zikawashinda. Unaweza ukasema ah bana mimi haikunipata. Hujavuna matunda pale mabaya. Umeyavuna ya kutosha tu, tena mabaya. Wote zikagoma. Wote mmoja kaishia gerezani, mwingine akaishia kwenye madawa kulevya, mwingine inatokea. Lakini adhabu kubwa kuliko zote ni kifo cha rohoni cha kwenda jehanamu ya moto. Hiyo nayo ipo. Hiyo sasa hiyo haina yamkini, yote imenyoka moja kwa moja. Watu wanaoenda kwenye njia ya kupotea ni wengi. Jamani naomba mtu anayetufuatia kutokea mbali na wewe ulioko hapa najua hutanihukumu kwa naomba nisihukumiwe kwa kusema kweli.
Amen.
Naomba kabisa. Na kama nimesema kweli, nishuhudie, nimesema uongo, nishuhudie niliposema uongo. By the way, haya maneno sikuwa nimeyapanga, nilikuwa nimeandika mistari michache lakini haya yamekuja hapa. Kwa hiyo Mungu akisema Mungu anamwambia wewe baba nenda umeokolewa nenda kalee familia, ongoze watoto waende kwa Mungu, muongoze mkeo nende kwa Mungu, nenda mkawe influence nzuri kwa majirani na nini. Anasema hapana. Baba mama watoto shika vitabu na mama zenu nendeni kanisani, chukua na nauli 300 300 nendeni kanisani. Yeye anawahi kwenye pombe. Ni asilimia ngapi za kina baba? Leo hii matatizo tulio nayo ya Wakristo asilimia kubwa ni kichwa, ni baba. Ndiyo sio? Kichwa. Hivi kati ya magonjwa hatari kwenye mwili, kiungo kipi kikiugua mwili unakuwa na matatizo makubwa sana? Kichwa. Wewe kutana tu na tahira. Utakuta nateseka. Yaani jinsi unavyopanda juu ugonjwa. Sasa hivi ukienda kwenye makanisa walio humo ni akina mama nao wanadanganywa kirahisi. Paka wameamua kuanza utaratibu wa kujihudumia wenyewe, wanajitafutia na wachungaji wao wenyewe, na wachungaji Mungu amesema si wataki wachungaji wa namna hiyo. By the way, mambo yakiharibika ukataka kuyarekebisha kwa kuvunja sheria ya Mungu anasema hapana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Uzi au Uzi. Alijaribu kushika sanduku la agano la Mungu lilikuwa linataka kudondoka. Nikasoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Nafikiri kwenye mlango kama 13 hivi. Akajaribu tu Mungu akasema akamua hapo hapo. Kisa kwa sababu alishika kitu ambacho walitakiwa washike Walawi peke yake. Huwezi kusema kwa sababu wanaume hawapatikani wa kuchunga, sasa inabidi na sisi tujazie. Mungu anasema hapana, nimezuia hapana. Na sijawahi kufungulia. Kwa hiyo hilo nalo watu wanataka kukaidi katika kulazimisha kama vile wanamfanyia Mungu wema. Pana. Pana. Je, mtu anasema sana okay. Mimi nimetoka kuwagonga nyundo wanaume, si wagonga sasa hivi nimewagonga. Na kina mama na wagonga kwa nini? Na wagonga kwa sababu mtu anataka kusema sasa mimi ni mama natakiwa nifanyeje? Kwa mfano kuna kazi nyingi. Peleka injili, kuhubiri injili mtaani, njia panda, kila sehemu popote unapoenda ni kazi ya wanawake na wanaume sawa sawa. Lakini hapo kuja Kufundisha kanisani anasema siwapi ruhusa. Atakayejipa ruhusa, okay, haina shida. Tutakutana. Na Mungu mwenyewe ni mwenye. Jamani tushindane na Mungu. Kuna watu Biblia inasema ole wake anayeshindana na muumba wake. Nani anajua mstari? Na anaurudia kwenye Agano Jipya pia na kwenye Warumi mlango wa 9 ana mnukuu Isaya. Nadhani mlango wa 3 au wa 5 pale. Wa 5. Ole wake naye. Anasema kigae kinajaribu kushindana na aliye kifinyanga. Wewe ulinifinyanga kuniambia nifanye hivi nataka niende Mungu anasema ole wako. Hii ni kweli, hutaokota uongo ndani yake, no. Makosa tunafanya ndiyo, lakini hii ni kweli. Naweza nikakosea maneno ya hapa na pale, lakini kweli ndiyo hiyo. Tunaweza kuendelea sana lakini anasema niguse kidogo mstari wa 13 kutoka 13 hiyo. Mstari wa 13 anasema kama unapunda mzaliwa wa kwanza unatakiwa, Mungu alikuwa hana mahitaji na punda. Kwa anataka wale wanyama ambao wanaweza katoa kafara za damu na nini. Lakini punda hawezi katolewa kafara, haliwi. Kuna watu wanakula punda, ile sio swala la kwangu. Anaweza kala. Lakini anasema sasa huyo punda ufanye kumkomboa, yani utamlipia kitu fulani, unaweza kumbadilisha na mwana kondoo, huyu kusudi baki na yule punda umtumie kwa kazi zako. Ila ukisema bana wamchukue kama hawataki basi mimi nabaki naye, anasema hapana. Ukibaki naye mvunje shingo afe, umpoteze kwa sababu sio kwako. Ukitaka akibaki kwako tu mkomboe. Na mtoto wako chagua mawili, umpeleke kule au mkomboe. Lakini Mungu anasema mimi nataka umkomboe kwa sababu tayari na kundi langu la kutumikia la Walawi. Sitaki unichanganyie. Hilo ni so unaposema maana yake ni maana yake kwenye maisha yetu ya kila siku ni kwamba kitu kishakuwa mali ya Mungu. Ukitaka kukitumia, sawa, lazima upate ridhaa ya Mungu ndio kukuomboa. Wakati mwingine ukitaka kwenda kazini kujitumikia, omba kibali cha Mungu asubuhi, hiyo ndo ridhaa hiyo, ndo kumkomboa. Mungu nitakiwa sasa hivi niende kufanyia kazi, lakini naomba unibariki, uniongoze, uniruhusu niende nikafanye kazi duniani. Hiyo ndo ridhaa hiyo. Lakini mtu anataka kwenda kivye wakati wewe ni mali ya Mungu. Ni mali ya Mungu. Biblia inasema, sitaenda huko, Ufunuo mlango wa 20 na Ufunuo mlango wa 21. Sitaenda huko kwa ajili ya muda, mnisamehe, nina mambo mengi lakini niguse tu 20:15, 21, 27. Biblia inasema mstari wa mlango wa 20 Ufunuo 15. Ufunuo 20 mstari wa 15 anasema na kila mtu ambaye hakuonekana katika kile kitabu cha mwana-kondoo, kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Maana yake ni nini? Hili ni lile kundi la pili ambalo na taswira yake ambao hawakukombolewa, hawakuingizwa kwenye orodha ya Kristo. Wanasema hizi sheria za Kristo jamani ni ngumu, hatuzitaki. Tunataka tubaki tu tujitumikie. Mnasema mnaingia maana yake hujaandikishwa huku kwa tayari kutupa katika ziwa la moto. Sehemu nyingine anasema katika Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 27 anasema na chochote ambacho ni kidhaifu, kinyonge, kichafu, kimsingi kilicho najisi hakitaingia. Kwa lugha nyingine ni mawili, chagua kuingia katika orodha ya Kristo kwenye kile kitabu chake cha wokovu, cha uzima wa milele, au ingia katika ile kundi la pili. Hatuoni hapa katikati anasema na yeyote ambaye hajaonekana kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo basi atafute makazi. Mungu anasema hapana, anaenda kwenye ziwa la moto. Inatisha kwani? Lakini imeandikwa. Inatakiwa tukihubiri tuhubiri vitu vya kutisha na vitu vya kufurahisha vyote. Viko kwenye Biblia vyote. Ufalme wa mbinguni mfanana na chui na juu ambalo lilitupwa likakusanya vitu vibaya na vizuri na samaki waliooza na takataka vyote. Ufalme wa mbinguni unapata vyote, baadaye Mungu anavitenganisha visafi anaviweka huko, vibaya anaviweka huko. Tunaendelea na kwa hiyo tunaona Mungu pia anatusihi, hatulazimishi. Basi mimi nadhani mtu anayekusihi ni mstaarabu. Mtu anayekusihi ni mstaarabu. Mimi mtu akinisihi hata akinisihi kitu kibaya, huwa namsikiliza haraka sana. Lakini mtu akinilazimisha hata kama ilikuwa ni haki yake kidogo nitamkaidi kaidi. Sasa Mungu anatusihi.
Ni haki yake lakini bado anaweka pembeni haki. Anasema Saul anasema ingekuwa heri leo msikie sauti yangu. Msifanye migumu mioyo. Je, Mungu hana uwezo kutufanya? Ana uwezo. Lakini ni mwenye rehema. Tungekuwa na rehema kama za Mungu, tungekuwa tunatoa nafasi. Mungu anatupa nafasi leo na kesho. Inawezekana leo bado tunamkaidi. Inawezekana bado tuna mashaka. Mungu anasema hapana, kesho nayo ipo. Na ukisumbua na kesho kutwa nayo ipo. Lakini mapema ni bora leo. Tunaenda kwenye hoja ya pili ambayo ilikuwa hoja ya kwanza ilikuwa ndio hoja kuu, lakini tuguse na hoja nyingine, muda umeenda kabisa. Inasema hoja ya pili inasema, by the way hapo tulikuwa tunasoma mistari mitatu. Kwa hiyo bado mistari kwenye 22 bado mistari 10 na ngapi? Na 9. Haya. Mungu anataka, hoja ya pili inasema Mungu anataka ukumbuke wokovu. Nitaifafanua baadaye. Twende kwenye Kutoka 13 tuanze mstari wa 3 mpaka wa 7. Twende haraka kidogo. Hapa tutakuwa tumesogea sogea. Anasema hivi. Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii. Mungu anasema wafanye nini? Wakumbuke hii siku, wakumbuke ukombozi. Mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu, itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi. Nchi hiyo aliyowapia baba zako kwamba atakupa wewe ni nchi imiminikayo maziwa na asali, ndipo mtakaposhika utumishi huu. Utumishi huo, sikiza neno. Katika mwezi huu mtakula mkate isiyotiwa chachu muda wa siku 7, na nayo siku ya 7 itakuwa ni siku ya Bwana. Mikate isiyotiwa chachu italiwa siku hizo siku 7. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako, wala chachu usionekane kwako ndani ya mipaka yako yote. Tunasoma mstari wa ngapi hapo? Wa 3 mpaka wa 7. Na hata sehemu nyingine, lakini tunachokipata hapa ni nini? Mungu anasema mbali na kwamba ni mali zangu. Mungu alikomboa taifa lote la Israeli kwa kutumia pigo kwa wana wa wazaliwa wa kwanza. Lakini waliokombolewa na Israeli wote. Kwa hiyo anaongelea sasa watu wote waliokombolewa. Waisraeli wote. Leo hii Biblia inasema Mwisraeli ni nani? Ni mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Baraka za Ibrahimu ambazo ndio za Israeli ni ziko katika Yesu Kristo. Anakuambia wewe na mimi na yeyote yule anayetufuatia, yeyote yule ambaye anaitwa kwa jina la Yesu Kristo, ambaye muamini Yesu Kristo. Jamani, hakuna kitu kigumu kama kumwamini Yesu Kristo. Watu wanapata shida jamani. Ni mara mia walipe mabilioni ya fedha wabaki salama kuliko kumwamini Yesu Kristo. Ni kazi ngumu kweli kweli. Lakini ninaongea kwa muktadha wao. Hakuna kitu rahisi kama kumwamini Yesu Kristo. Hivi kuamini unahitaji nini? Kunywa maji. Kunywa maji ni kazi ngumu kiasi gani? Kwa hiyo anawaambia ninyi, mimi na yeyote anayemwamini, yeyote atakayemwamini Yesu Kristo, anasema ninataka utunze kumbukumbu. Sitaki ukisha kombolewa basi ndo usahau. Maana Mungu anatutaka wokovu wetu tuulingane kila siku. Ndiyo maana yake. Nani anahisi kwamba labda nitakuwa nimetafsiri tofauti? Anasema kwamba uikumbuke. Na mbele kidogo mstari ule wa anasema pia na chachu, anatoa mfano mzuri, anatoa ni chachu. Chachu ni taswira tushaona kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 na 6 wa 7. Wakorintho wa kwanza 5, 6 na 7. Chachu ni dhambi, chachu ni uovu, chachu ni kitu kinachoambukiza kichafu, chachu ndio hiyo, chachu ya Mafarisayo, chachu ni sio neno zuri. Japo chachu iliwahi kutumika kidogo kama ufalme wa mbinguni ambao kama chachu mwanamke aliweka chachu, lakini kwa ufupi tu ni kitu kinachoenea enea. Lakini hapa alikuwa anaongelea kitu jamii ya uchafu. Anasema sitaki chachu katika. Maana Mungu anataka ukishaokolewa, japo una uhuru wa kuchagua, uanze kuishi maisha yanayompendeza. Je, kumpendeza Mungu na maisha yanayompendeza ndiko kunakotoka? Hapana. Anasema mkishaokolewa kwa damu yangu ndipo mfanye hivyo. Leo hii watu wanakuambia kwamba acha dhambi uokoka. Acha dhambi ndio utaokolewa. Tujitakase ili kusudi Mungu atakapokuja atukute katika hali twende mbinguni. Hapana. Si ndicho wanachohubiri wengi wengi? Unaona kwamba hapa ni uongo wanaofanya huo. Wanaosema huo. Mungu anasema nimeshawakomboa. Je, alipowakomboa aliwaambia wajitakase vifuata? Hapana. Aliongelea hapana. Baada ya kukombolewa ndio anasema sasa kuanzia hapa na kwenda mbele. Na kwanza akasema ni kiumbe kipya. Kuanzia sasa mtaanza kuhesabu mwaka, mtaanza kuhesabu miezi na mmezaliwa upya. Lakini hamjazaliwa kwa mpango wenu wala hamjalipa chochote mzaliwe. Nani aliwahi kulipa hela kusudi azaliwe? Hata siku moja. Lakini Tunatakiwa tulipe utumishi, tulipe nini ili kusudi tuishi. Mtu anaishi kwa gharama ya vitu mbalimbali, ya jasho, ya nini na nini, lakini hazaliwi kwa gharama hiyo. Sasa vitu vinaeleweka katika mwili wa kila siku, maisha ya kila siku, lakini vinapoenda rohoni tu kidogo kwa makusudi wanaamua hawavitaki. Hapana. Unasema ni kina nani? Ni dini za dunia. Anasema katika kitabu cha kwa mfano Mungu anasema chachu itoke, dhambi itoke. Anasema mshike utumishi huu. Sehemu nyingine anasema mtaishika sheria yangu. Niangalie ule mstari kama nitakuwa nimeweka vizuri, lakini anatoa taswira ya kushika sheria yake, kushika amri. Nitafutie ule mstari hapo katikati, sitaki ni kwenye mstari kwa mfano kuna sasa sema okay, huo mstari mtumishi naomba utauona ili kusudi tuone analifanya amri. Anasema ni sheria ya milele. Sasa sheria unaweza kaamua ukaishika au kwani sheria zote zinashikwa, zinatunzwa? Sheria nyingi zinavunjwa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu iwe sheria. Na uangalie kwenye 13 wakati naendelea, sitasubiri sana. Atakayopata atanionyesha. Lakini atasema hii ni kama sheria, ni amri, ni maelekezo ya Mungu. Anasema okay, niendelea kumtafutia ili kusudi turejelee vizuri. Lakini ni bila hata kuona moja kwa moja unaona kwamba ni maelekezo. Maelekezo ndio sheria. Hem, twende wakati tunatoa mstari, twende katika Mathayo mlango wa 5. Usiende, uendelee kunitafutia. Utakuwa unasikiliza kwa macho yawe kwenye Biblia, moyo uwe kwenye kusikiliza, unaweza. Anasema Mathayo mlango wa 5 mstari wa 17 anasema, twende kwenye Mathayo. Mathayo 5 17 19 anasema hivi. Mathayo 5 17 mpaka 19. Mathayo 5 anasema hivi. Tunaona kwamba Mungu anaitaka ni amri na tukaiona sisi tunaishi katika Agano Jipya ambalo tafsiri yake au maana yake tunaipata katika Agano Jipya. Sisi tuangalie inavyotafsiriwa katika Agano Jipya. Mungu ametoka kusema kwamba hii habari ni amri. Ambayo bado tunaitafuta. Tuanze mstari wa 17 anasema hivi. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Yaani sijaja kutangua sheria, Torati ndio sheria. Na manabii ndio vile vitabu vya manabii vya kina Isaya na nini. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amina waambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakaye vunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha huyo atakuwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Unajua nini? Ninachotaka kuonyesha ni kwamba watu wanakuambia hizo amri alizoziweka za kumlingana Mungu na kumtumikia Mungu na sheria zake na maelekezo yake ziliisha zamani zile. Sisi tuko kwenye agano jipya. Sivyo ilivyo, kwa sababu Yesu anaongea kwenye agano jipya. Anasema si kwanza nimekuja sikuvunja amri hata moja. Zinabaki vile vile. Nimekuja kuzitimiliza. Na akasema yeyote atakayezifundisha huyo atakuwa mkuu, na atakayezipinga kawa hazifundisha na zishusha huyo atakuwa mdogo kabisa. Huu mstari unawahusu Wakristo wa leo kiasi gani? Sana, si ndio? Sana, kwa sababu wanakuambia hatuko chini ya amri. Mungu Yesu anasema mimi sina amri hata moja niliyoifuta. Nilichokuja ni kuzikamilisha. Kwa mfano Mungu hajasema zamani alisema usizini, hajasema kwamba nimekuja kuondoa usizini ni sawa. Lakini kimsingi ndicho watu wanachotaka kuishi. Kwa sababu kama kitu hukifundishi na kimsingi unakipinga mdomoni, maana yake umekataa. Mungu anasema zile amri za zamani nimekuja, kimsingi Yesu alichokuja alikuja kuondoa zile amri za maelekezo, zinaitwa ceremonial law, za ishara na kivuli.
Kama damu ya mwanakondoo na nini, kuweka damu yake na nini. Lakini matendo ya jema na baya ambayo ndio dhambi ndio yanamchafua Mungu, Yesu amekuja kuyakazia zaidi. Lakini leo mtu anataka akishaokoka asishike amri kwa sababu huku tunaona Mungu anasema ukishaokoka nataka utunze hii amri yangu. Alafu yeye leo akishaokoka kwenye agano la kale, kwenye agano jipya anasema nataka niwe huru. Anavaa kama dunia, anatembea kama dunia, anawaza kama dunia. Leo hii kiwango cha ushoga ni kingi miongoni mwa mataifa ya Kristo kuliko mataifa yasiyo na Ukristo. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Picha chafu zote zinazoitwa chafu zote, pornography na nini? Picha zote za uchafu za ngono zinatoka kwa mataifa, zinatokea pale Hollywood na mataifa yote ya Kristo. Leo hii wavaa uchi wote tunaweza kukubaliana, ukimwona tu kijana binti yote anatembea akiwa nusu uchi uchi, utajua kwa vyote vile ni Mkristo na unaweza kubahatisha hata jina lake. Sasa wanataka, alafu wanakuambia tumeokolewa. Na wanataka kujificha nyuma ya kwamba hatuko chini ya sheria. Lakini Kristo mwenyewe sasa wanamfuata yupi ambaye sio Kristo? Twende katika Matendo ya Mitume. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 9. Tuna mifano michache sana kwenye Agano Jipya ya kufuata. Mfano mkuu kabisa wa Agano la Kale na Jipya ni Kristo. Kristo hakusema kama wanavyofanya hawa watu wa makanisa yao. Sasa wanamfuata nani? Hem, tuangalie anayemkaribia kwa nyuma ya Kristo akiwa mwanadamu, tofauti na Kristo ambaye ni Mungu katika mwili wa mwanadamu. Anayemkaribia kwa karibu si ni Paulo. Hem, tuangalie Paulo anasemaje. Anasema katika kitabu cha, tuanze kwenye, nisema wapi? Nisema nini? Okay, tuanzie basi, naona ulikuwa hujapashika. Twende kwenye Warumi kwanza. Warumi mlango ule wa hata watatu tu. Warumi 3 mstari ule wa mwisho kabisa, wa 31 anasema je, hii ni agano jipya. Unaweza kupata agano jipya ambalo sio la Warumi. Unaweza kupata agano jipya ambalo sio Mathayo. Lakini kwenye agano jipya, na hatuna agano jingine baada ya hayo. Anasema je, basi je, twai, mstari wa 31 anasema basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Anakuambia sisi tunaishi kiimani, basi sheria haituhusu. Paulo anasema akijua kuna wajinga wa namna hiyo na ni wengi. Anasema je, tuna kwa hii imani tulio nayo katika Kristo inayotuokoa, tunaibadilisha sheria kwamba tumeiondoa? Anasema hasha. Hasha ni kanusho la nguvu. Hasha. Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Watu wanataka tuamini, tufate Mungu yupi? Tufate Biblia ipi? Anaweza kaenda sehemu, nimechagua mstari mchache. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba Mungu anatutaka tukishaokolewa tuenende kwa sheria yake. Tuenende kwa maelekezo, tuende kwa Biblia yake. Na mwingine anaweza katoka sema kweli tunafuata sheria. Unafuata sheria ipi? Mbona husomi Biblia? Aya, ulishasoma mlango wa kwanza wa Yeremia mpaka mlango wa 52 hajafanya. Una miaka mingapi kanisani? 30. Sasa usini uongo ni unaweza kumdanganya mwanadamu lakini huwezi kumdanganya Mungu hata siku moja. Na unamdanganya mwanadamu ni kusuru faidi nini? Hauwezi. Anasema katika Yohana, anasema Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yohana 14:21, mkinipenda mtalishika neno langu. Yaani akiona kwamba watajificha nyuma sheria hapana, anasema okay, shika neno langu. Shika Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Ruthi, nenda mpaka Ufunuo, mshike neno langu. Hawaishiki. Mshike sheria, sasa mnashika nini sasa? Yesu anasema kama mnanipenda. Okay, basi tumeamua tuokoke bila kumpenda Yesu Kristo. Tusiyompenda na yeye hakupenda. Biblia inasema nawapenda wanipenda. Na wananitafuta watanipata. Jamani, sio kazi ngumu sana kumuelewa Mungu. Kazi yetu tu ni kufungua vimasikio viwili vidogo na kumsikia na kumuelewa. Amina. Anasema katika sehemu nyingi kwenye Yohana ile yote mnakumbuka tuliposoma kitabu cha Yohana na nini? Anasema katika, tuko kwenye Warumi, twende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 21. Korinto wa kwanza 9:21 Biblia inasema hivi. Kwa wale wasio na sheria na alikuwa kama sina sheria. Huyu ni mtu mgeni unamtafuta ingie kanisani. Unaenda kana kwamba huna chochote.
Si kwamba sina sheria mbele za Mungu. Huyu mtu Paulo anasema hakuna sheria mbele za Mungu. Anasema ninazo, bali mwenye sheria mbele za Kristo. Kristo alitoka kusema mkinipenda mtashika amri zangu. Mtashika neno langu. Wanashika kipi katika hakipo. Lakini wameamua kujitungia maneno yao kwa njia ya uvuvio wa shetani kwamba hawana sheria, na ukimgusa mtu mmoja wao, pata bahati mbaya uwe karibu na mtu wa namna hiyo. Either yuko kwenye nyumba yako au yuko kwenye ukaribu wako wote ule. Hatuko chini ya sheria. Huru. Jinga mwingi kweli kweli. Jinga mwingi kweli kweli. Yesu aliwaambia akina Petro akasema, je, na ninyi bado ni wajinga? Sio hatujatukana, tunasema alichosema Yesu. Kwa hiyo tumetoa mfano mingi. Utoaji mimba, haki za kutoa mimba dunia hii zinaongozwa kwenye mataifa ya Kikristo. Kuna sehemu nyingine ukikamatwa umetoa mimba kwa mataifa sio ya Kristo, unawekwa ndani. Unafungwa. Alafu vyombo vya magharibi kwenye Ukristo sasa vinaanza kupiga kelele huko kuna ugandamizaji na nini. Je, tunaunga mkono huko? Hatuungi mkono kugandamiza, lakini vile vile hatuungi mkono dhambi. Ni mara mia niwe huku ambako tunagandamiza mtu ambaye anamkosea sheria ya Kristo hata hivyo. Lakini ni mara mia tuokolewe na Kristo na tufate sheria ya Kristo. Tuwe na vyote. Mungu anasema nimekuja kusudi wawe na uzima na kisha wana, yani wataka wafanikiwe mwilini na wafanikiwe na rohoni pia. Leo hii makasino, maklabu ya usiku, sehemu ambapo watu wanaweza wakaingia kwenye giza la usiku wakafanya uchafu wote moja kwenye kona moja kwenye nyingine. Sio vitu kwenye mataifa, hutavikuta India, hutavikuta wapi, utavikuta kwenye mataifa ya Kristo na maeneo yenye ustaarabu wa Kristo. Anamgusa Mungu kwenye mboni ya jicho lake. Amina. Ni hatari kubwa jamani. Basi kama hatuna uwezo wa kuambia tuwaombee. Japo siamini kama maombi yanatosha, lakini kwa Mungu kila jambo linawezekana. Lakini zaidi sana tuwahubiri kweli. Yaani kazi yetu ya kwanza ni kuambia haya maneno yaende. Wachague. Ndoa zilizokufa. Taraka. Nadhani nishasema tarehe 14. Wiki mbili zijazo tutahubiri somo la talaka. Ziko kwa nilikuwa naangalia, sitaisema leo kwa sababu ni somo la kujitegemea. Lakini ziko nahisi kwamba ziko nyingi kwa mfano India ni 1%. Hakuna Wakristo kule. Nenda mataifa ya Ulaya ya Wakristo na hapa Afrika kwenye Ukristo kule. Ni asilimia zinakaribu. Hapo naongelea asilimia za nini? Za ndoa zinazoishia kwenye taraka. Mungu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini leo wanakitenganisha, wengine wanatengana kesho yake. Tulivyokutana usiku alikuwa alininunia, mbona nivunje mapema. Takataka kabisa. Hajaniambia I love you. Mi bora nitafute wa kunipenda bana. Sitaki kuwa kwenye ndoa ya mzigo. Upuzi. Amin. Unajua vitu vingine lazima tuvikemee kwa sauti inayolingana navyo. Amina. Lakini pia anasema kwa ajili ya muda, kwa ajili ya muda, kwa ajili ya muda, kwa ajili ya muda. Lakini kwa mfano anasema mstari ule, naomba hili mtumishi alihubiri, nafikiri sio muda mrefu, naomba nisiguse sana kwa ajili ya muda. Anasema mstari ule wa, ngoja niangalie haraka haraka. Mstari wa 8 na mstari wa 14. Tusome mstari wa 8 kusudi tusiruke. Sitasisitiza hii kwa kweli, mnisamee sina muda. Anasema hivi, nawe utamwambia mwanao siku hiyo ukisema ni kwa sababu ya hayo Bwana aliyonifanyia hapo nilipotoka katika nchi ya Misri huko na nini, si ndio? Na anairudia kwenye mstari tena wa 14 na 10. Mungu anasema vile 14 mpaka 16. Mungu tena anasisitiza mara mbili mbili. Anasema sitaki wewe ukiokolewa leo ubaki wewe peke yako baba na mama, nataka na mtoto wako umpasishie, umpe taarifa za wokovu na umuingize kwenye wokovu. Mungu hataki ishie. Leo hii unakuta kuna baba na mama wazuri hasa walio kuwa kiumri, unakuta wanaenda vizuri kanisani, watoto wao wanaenda popote pale. Ndio sio?
Mfano mzuri ni watoto wanaojiita wachungaji. Sijawahi kuona mtoto simjui. Labda anayemjua tutaongea tu kwa story, lakini mimi wachungaji wote niliokaa nao kwa karibu, watoto wao ni vichwa maji viharibifu. Yamkini hawajaokoka. Na nadanganya ndugu unayenifuatilia? Wewe ulioko hapa? Ni kweli. Mungu anasema tufanye na watoto. Okay, inawezekana ulichelewa kujua hilo. Inawezekana nilichelewa kujua hiyo. Basi leo hii turekebishe. Kama ulishindwa kufanya kwa mtoto wako, fanya kwa mjukuu wako. Kama ulishindwa kufanya kwa mjukuu wako, fanya kwa mtoto wa kanisani basi. Ili kusudi Mungu aseme kwamba basi anasema Biblia inasema yule mwana mpotevu alipogundua kosa lake pale pale ndipo akageuka akasema naenda kwa baba yangu. Luka 15, si ndio? Pale pale Mungu anatutaka na watoto wetu. Ndio anaenda kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 6, Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 anasema waambieni watoto tena mwambie mkaapo mmetende leo nani anafanya huo upuuzi wa kukaa mezani na kuwahubiria watoto wao Biblia. Zaburi 23 yenyewe. Lakini Biblia ni zaidi ya Zaburi 23. Biblia ni zaidi ya Zaburi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 nenda kasome mstari wa 6 na 7 na mstari wa 20 25, mlango wa 11 mstari wa 18 na kuendelea. Kote Mungu anataka watoto wetu wajulishwe. Na akasema ukifanya hivyo ndipo sasa utafanikiwa kwenye njia zako. Leo hii tumeona kwamba watu wengi wamekwama kwenye vitu vingi, yamkini na mimi na yeyote, kila mtu ana sehemu yake amekwama, lakini sio makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni tufanikiwe rohoni, tufanye, anasema tufanikiwe rohoni kama vile miili yetu pia. Anasema Pendwa Filemoni, mstari wao wa rokole. Twende kwenye hoja ya tatu. Hii hoja ni fupi kidogo lakini naomba nisiache nayo. Inasema hivi. Napatikana kuanzia 17 mpaka 18. Anasema hivi. Hofu zetu, hii ni hoja ya tatu. Naikumbuka eh? Hoja ya tatu katika masomo katika somo sura ya leo. Hofu zetu hutuchelewesha kufika Kanani. Nani amenielewa? Kanani ni nchi ya ahadi, ni makusudi ya mafanikio ya Mungu. Ni wokovu, ni maisha yasiyo na hofu ya nini, ndio makusudi ya Mungu. Na maisha aliyoishi Ibrahimu kwa sehemu kubwa, Lakini ile hali ya hofu, hofu mara nyingi ni kukosa imani. Hofu mara nyingi ni kuamua kupenda dhambi kuliko kumpenda Mungu. Hofu yetu inatuchelewesha kufika nchi ya Kanani. Sehemu ambapo ungeweza kuomba leo, kesho kutwa Mungu akakupatia, anaweza akakupatia baada ya miaka 5. Kwa sababu ya hofu, kwa ajili ya mashaka. Mstari wa 17 anasema hivi. Anasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni karibu. Huyu mtu hao watu walikuwa wanafika kesho wasingeteseka. Lakini angalia Mungu akasema ngoja niwazungushe mbali, na sababu ni sio kosa la Mungu, ni la wao. Anasemaje? Maana Mungu alisema wasije wakagairi. Biblia King James anasema to repent. Kurepent ni kugeuka. Walikuwa wameamua kwenda na Mungu, wanafika sehemu fulani, anasema wakagairi wakarudi, wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Mungu anataka tukutane na vita tupite humo. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ile Zaburi yao ya 23, sitaogopa mabaya kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Lakini Mungu anasema hawa watu wanaonekana mioyo yao walishaanza kusumbua zamani. Kwa mlango wa pili nakumbuka walianza kumsumbua Musa pale. Wa pili na watatu. Anasema ngoja wasipite kwa Wafilisti. Wakikutana na majaribu mawili matatu watarudi kwa Kalmazira hawa. Watarudi Misri. Ngoja wateseke wazunguke, wakakaa miaka 40. Leo hii ndio maisha yetu ya kila siku. Nani amenielewa? Nani anahisi kwamba nimetafsiri Biblia kimakosa? Kosa. Na ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia na ninathibitisha kwa maandiko mengi, nafanya kuyapunguza. Kwa hiyo Mungu anasema hapana. Leo tunaona kwamba hofu zetu, kukosa imani kwetu, kuto kumwamini Mungu, anasema kwa sababu ya kukosa kwao hawakuingia katika nchi ya ahadi, because of their unbelief, kwa kutokuamini kwao, kusita sita. Jamani, naomba nenda kamwamini Mungu wako, Mungu wa Yesu Kristo, Mungu wa Biblia. Alafu ukiona mambo hayaendi uje tukae tuongee. Uko huru kabisa. Nipigie simu saa 6 usiku nitakwambia. Na mimi nayapitia, lakini na Mungu na mimi, Mungu kanipa na mimi njia nyingine ya kwenda. Yohana Mbatizaji mwenyewe alisita sehemu fulani. Ukisita pia usikate tamaa ukasema mimi Mkristo mbaya, hapana. Yohana Mbatizaji alisita. Paulo alisita. Hata Kristo alisita sehemu fulani. Sema hapana, mbona umeniacha? Lakini unadhani Mungu alikuwa amemwacha kweli? Mimi naamini Kristo alifanya kusudi atupe mfano tusijione wabaya. Kristo asingeweza kufanya. Alifanya kwa ajili. Ni kama alivyoamua kubatizwa. Hakuwa na sababu.
Amina. Lakini na yeye alisita. Kwa hiyo tunaona kwamba leo hii kijana wa leo, sina maana kwamba labda hatuna vijana wengi, labda kijana mmoja, lakini nawasema vijana wote. Kijana wa leo hawezi akaoa au akaolewa kama ni binti mpaka kwanza awe na uhakika kwamba hawezi aamini kama Mungu anaweza kumtunzia familia, akampa chakula, akampa maisha. Hapana, mpaka nisome, nipate masters, nipate na kazi, niwe na gari, niwe na nini. Hapo tayari sharara na wengine 50 na nini. Anachelewa kufika kwenye nchi ya ahadi. Nani amenielewa? Ni mfano mmoja, ninaweza kutoa mifano 1000, sina muda. Huu ni mmoja tu. Manake ni mtu ambaye hana imani na Mungu wake. Ni mfano, mifano iko mingi. Leo hii watu wengi, nitoe mfano mwingine wa mwisho kwa sababu nadhani ndio hoja hivi kuna nyingine. Unasema hivi, mfano mmoja, leo hii mtu asipokuwa na bima ya afya ya serikali au ya mtu binafsi, anajiona kwamba hana, yani ni kama yupo kama haipo. Ndio sio? Anaonekana kama mwenye bima ya afya ndo amepona na uzima. Anani hapana. Lazima tumwamini Mungu hata kama tunapita jangwani. Mimi naamini mtu mwenye imani katika Mungu wake ni salama kuliko mwenye bima ya afya. Nani ananiamini? Sina maana kwamba tusitoke hapa tukazipata, lakini Biblia inasema ole wake aliyemfanya mwanadamu kuwa ngao yake. Tena Mungu anachukizwa kabisa. Mungu anataka tuwe na hivyo, lakini tuvipe nafasi ya chini. Lakini kuna mtu mwingine bima yake ndiko maisha yake. Nani ananielewa? Je, nimesema kwamba tusiwe na bima? Hapana, mimi mwenyewe na bima. Lakini ukiniuliza iko wapi leo sijui. Sijui kabisa. Nina vyeti vingi vya shule, sijui vilipo. Na juzi nilikuwa natafuta vyeti vya form 4. Sawa? Ili ni inachukua muda mrefu kuvitafuta. Sawa? Kwa sababu sijali kama ndio vya na hivi nisingevipata bado ningeendelea kuishi. Nina bima sijui ilipo. Nina kila kitu kasi. Maana yake ni nini? Ninamjua Mungu wangu alipo. Ninajua napopiga magoti yangu, ninajua viuko vyangu hapa vimechubuka, viko hapa kuna kiwiko hapa kimechubuka hiki. Hii ndio bima yangu. Amina. Lakini na bima sijui ilipo. Lakini hii ndio bima yangu. Amina. Naongea mengi lakini basi tuko tunafunga. Bado na dakika 3 naomba tuzimalizie. Tunaongelea. Maana yake ni nini? Jamani usikubali kupita njia mbali kwa kusita sita, kwa hofu hofu. Muamini Mungu anaweza. Ukiona hatoshi, hebu nenda kama amini mwanadamu afu utaniambia. Nenda kama amini mwanasayansi uje uniambie. Nenda kama amini bosi uje utaniambia. Mimi nakwambia muamini Mungu, Biblia inakwambia muamini Mungu. Kabisa. Sio kumwamini tu umeamini, hapana. Fuata maelezo yake. Fuata, soma neno lake. Liishi, fanya kazi yake, mtumikie. Biblia inasema mtu akinitumikia baba yangu atamheshimu. Hivi mtu anayeuma ni mtu anayeheshimiwa sana wagonjwa, mtu wa ukimwi ameheshimiwa sana? Hapana, Biblia inasema mtu akinitumikia baba yangu atamheshimu. Nenda kamtumikia Mungu alafu uone kwamba utakuwa na hofu yote. Baba atakuheshimu. Hem, twende katika hoja ya mwisho. Si vizuri tuondoke bila kumaliza. Tunatoka kwenye mstari wa 19 tu. Mstari wa 20 na 21 inahusu mambo ya ile nguzo ya moto, tutakutana nayo mbele kwa sababu hii itakuwepo muda mrefu. Nguzo ya moto usiku na nguzo ya nini? Ya mawingu, ya wingu mchana, ya kuwapunguzia ukali wa lile giza la usiku na joto la mchana la jangwani. Bado pamoja kwamba waliamua walimlazimisha Mungu awapitishe jangwani, lakini Mungu akawawekea uvuli. Ndio Mungu wetu tunamtumikia. Unaweza ukijiona ni mchafu, ukijiona ni wewe muamini. Mwambie Mungu ninakuja na uchafu wangu kuja kusikia unachoniambia. Nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Sasa watu wanataka kwenda na uchafu wao, wakishafika wazibe masikio yao. No. Unamchokoza Mungu. Nenda na uchafu wako. Nenda kwa Mungu. Sikiliza maneno yake, alafu fungua masikio yako. Amina. Hoja ya mwisho inasema, kwa hiyo ninasoma mstari wa 19, mistari inayozidi yote ile tutaikuta huko mbele ya mambo ya nguzo, ina maana yake. Lakini nisome mstari mmoja na kufunga kabisa, sitapoteza muda mwingi sana au sitatumia muda mwingi. Inasema kubeba mizigo toka Misri. Misri ni kwenye dhambi. Misri ni kwenye kabla ya wokovu. Nchi ya Kanaani tunaenda nayo kwenye wokovu, ni kumwamini Yesu Kristo, ni kuamini jina lake, ni kulikiri jina la Yesu Kristo, ni kuliamini neno lake na Kiri kwa kinywa na kuokolewa milele na milele. Tulishathibitisha, tuithibitisha tena. Sasa hawa wana wa Israeli, tusome mstari ule wa 10 na tuko kwenye, turudi pale kwenye Kutoka, tusome mstari wa mwisho kabisa, mstari wa 19. Biblia inasema hivi, Biblia inasema mstari wa 19 anasema hivi: Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Musa, na ni taswira yangu na wewe, anatoka kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Misri, anaenda kwenye nchi ya amani, anaenda na mifupa ya mtu aliyekufa. Unapokaa Misri, tunapokaa Misri, na mara nyingine tukiwa tumeokoka au hata tukiwa hatujaokoka, vyovyote, lazima kuna mizigo tutatoka nayo. Tutatoka na mafuvu, na mifupa. Tutatoka na manukato ya mauti. Nani anadhani kwamba ilikuwa kazi rahisi kubeba mifupa iliyooza, iliyokauka? Ilikuwa kazi ngumu. Ni taswira ya kwamba unapotoka Misri na jinsi unavyokaa muda mrefu ndivyo unakuwa umekaa na ule mzigo. Maana yake ni nini? Hem, twende katika kitabu cha leo hii mtu akiwa Misri au akiamua kubaki Misri anaokolewa. Si kuna watu walitaka mbele kurudi Misri, wameshaokoka lakini wanasema turudi kule kule, si ndio? Mtu leo anaokoka anabaki katika ulevi, anaokoka anabeba mizigo ya uovu, ya uongo, anabeba wengine mpaka uchawi, anabeba mizigo ya uasherati, anabeba mizigo ya uzinzi, anabeba mizigo ya tamaa, ya kiburi, ya uchafu wote ulio wote unaokaa kwenye mioyo ya wanadamu na miili yao, sawa? Jamani, hii mizigo hii tusikubali kuibeba. Nani anadhani kwamba hii mizigo ni lazima uibebe kila wakati? Unachagua. Lakini huwezi ukaitupa kama umeweka agano na washaweka agano na nani? Na Yusufu. Walikuwa na ukishaweka agano na washikaji zako wa pombe, ninywe nitakunywesha na wewe nini? Wewe ni mchovu kwangu, nimeshakunywea na nini na nini. Kwa vyovyote vile huwezi ukaacha ile mizigo, utaibeba. Kazi yake usifanye maagano na mizigo. Amina. Mtu angalie mstari mmoja wa kufunga kabisa, kwa sababu tunakutana sio mara nyingi. Kwa hiyo tukitoka tushibe. Waebrania mlango wa 12 anasema, mstari wa kwanza anasema. Sikiliza, Waebrania 12:1 anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu Kristo. Mungu anasema tukiwa na mizigo tuamue tuiweke pembeni. Nani anadhani kwamba mtu hana uwezo wa kushinda ulevi? Na kuhakikisha uwezo kukaa kwenye kanisa kama hili, kukaa miezi mitano sita kuendelea kule haipo. Tunaitupa kwa neno la Mungu. Unaikata. Kwa hiyo tunaona watu wanabeba mizigo, wanatoka nayo Misri, wanaenda nayo nchi ya ahadi, na ukienda nayo itakutesa. Lakini ukiamua ukifika ukaizika haraka kana au ukifika nchi ya ahadi izike. Bwana Mungu awabariki sana, tuishia hapa. Mungu wa mbinguni awalinde na kuwatunza. Na kushukuru Kristo kwa neno lako, na kushukuru kwa ajili ya wafuatiliaji wetu wanaotokea mbali, kuwabariki na kuwatunza na kuwajulisha kweli yako na nuru yako. Mungu wa mbinguni nakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Tunaamini tunapokea. Amen.